E bwana, mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara United uliokuwa ukichezeka kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza umekamilika kwa sare ya goli 1-1 na kuwafanya wananchi wahitaji pointi 3 tu ili kukabidhiwa ubingwa wao kwenye msimu huo. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, huyu ni Hassani Bumbuli, na tukafanya naye mahojiano kumuuliza namna gani ambavyo wamepokea matokeo hayo, lakini wamejipanga vipi kuelekea mchezo wa Mei 28 kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Na hayo ndio ilikuwa majibu ya Hassani Bumbuli.
Hassani Bumbuli. Bumbuli, mmebanwa mbavu leo kama ambavyo walibanwa mbavu wapinzani wenu jana Simba Sports Club, na nyinyi mko katika vita kubwa ya kupengine kutangaza ubingwa kabla ya ligi kumalizika.
Kwa nini usifikirie kwamba sisi tumembana mbavu Biashara ambaye alikuwa anataka apate pointi 3 ili asishuke daraja?
Kwani nyinyi hizo pointi 3 mlikuwa muzihitaji?
Tulikuwa tunazihitaji, lakini nakurekebishia kauli yako. Kwa nini usiseme kwamba sisi tumembana mbavu Biashara?
Mimi nasema
Yaani iweje kwamba sisi tu tumebanwa mbavu?
nyinyi na Biashara ni kama ardhi na mbingu, Bumbuli.
Kivipi? Tuko ligi kuu wote ya NBC Tanzania bara.
Sawa, lakini Young Africans ni wakongwe na Young Africans ni vinara katika ligi, tena wanaongoza kwa gap la alama kubwa sana ukiwalinganisha hao Biashara mliokuwa mnacheza nao leo.
Kwa hiyo hiyo ndio justification yako kwamba tumebanwa mbavu.
Mmebanwa mbavu kwa sababu nyie ni wakubwa mbele ya Biashara United.
Kumbe haya, sawa, tumebanwa mbavu.
Na leo lijinasibu kwamba pengine mngeshinda na ingekuwa inaelekea kwenda kutangaza ubingwa mapema kabla ya ligi kumalizika.
Kwani unadhani tutatangaza ubingwa ligi ikiwa imemalizika?
Hapana, mtatangaza pengine kabla ya ligi kumalizika, lakini alama za leo zilikuwa muhimu sana, Bumbuli.
Unajua alama za leo kila timu ilikuwa inazihitaji, especially Biashara walikuwa wanazihitaji zaidi ili waweze kukaa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Kwa hiyo kupata kwao alama moja kwao imekuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba ni rahisi rahisi, lakini nikwambie kwamba tuna plani zetu za kutoa ubingwa. Tayari tumebakiza alama 3 ambazo kimsingi katika michezo mitano tunaweza tukaamua tu sare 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 kama ilivyokuwa leo. Yaani tukaamua tu kubanwa mbavu kama unavyosema wewe, tukaamua kubanwa mbavu kila mchezo, alafu tukawa mabingwa vile vile.
Kwa hiyo mko tayari kuendelea kubanwa mbavu?
Sijakwambia tuko tayari. Wewe si umesema kubanwa mbavu?
Ndio.
Nimekwambia hivi, tunachokihitaji ni alama 3 na tuna mechi 5. Hata tukiamua kwa tafsiri yako ya kubanwa mbavu kwamba tumepata sare tumebanwa mbavu, tunaweza kuamua kubanwa mbavu kila siku na baada ya hapo tukapata ubingwa wetu.
Lakini mechi ya leo pengine mngeshinda ingekuwa ni nzuri sana kuwapeleka katika mechi ya nusu fainali, katika nusu fainali dhidi ya Simba.
Ndo raha ya mpira Mkule, ndo raha ya mpira ndo hiyo Mkule. Usio unatarajia tu timu fulani itashinda, timu fulani itashinda. Raha ya mpira ni kwamba mnashindana. Leo tumekuja kushindana kupata alama 3, imeshindikana. Biashara alikuwa anashindana kupata alama 3 atoke mkiani, naye amepata alama 1, tumegawana. Kwa hiyo ligi inaendelea, Biashara akapata cha kwake na mimi nimepata. Ndio raha ya football hiyo. Huwezi tu kwamba kwa kuwa timu fulani inaongoza ligi basi inakuwa na nani ya kushinda. Ndio maana tumesema focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kushinda kila mchezo. Focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kupoteza mchezo.
Lakini kila mechi ina umuhimu sana wa kuweza kushinda alama zote. Bumbuli, unasemaje focus yenu sio kushinda kila mechi, wakati kila mechi ni muhimu na mkishinda mnaendelea kudhihirisha umwamba wenu msimu huu?
Ndio imekataa sasa, imekataa leo kwa sababu Biashara walijiandaa vizuri, walikuwa na game plan yao ambayo bahati nzuri wamefanikiwa, wamepata alama 1. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja. Tuna mechi kwanza dhidi ya Simba, tukimaliza tutakuja kupata pointi 3 mbele ya Coastal Union pale Dar es Salaam, alafu tutakuja kwa Polisi Tanzania tatuwekea guard of honor, alafu tutakwenda kwa Mbeya City ambako naamini sasa tutakabidhiwa kombe, alafu baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam ambapo nyinyi ambao hamtakuwa Mbeya tutawaalika Dar es Salaam mje mlione kombe wakati tunamaliza ligi tukiwa na Mtibwa Sugar.
Na mnyama. Kwa hiyo unawaambia nini wananchi kuelekea katika mechi dhidi ya Simba wakati leo mmebanwa mbavu?
Nawaambia wanayanga kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nguvu na akili zetu zote tunazielekeza hapo. Tukutane sisi Kirumba Jumamosi, tuna jambo letu hapa.
Na ni wazi leo mmefurahi, Mayele ametetema.
Mayele kutetema tulisajili kwa ajili ya kufunga ndugu yangu.